Kabla kwanza jiulize uamuzi, angalia kioo, kwenye kioo unajiona, lakini huyu ana kioo anajiona vipi? Hiyo ni kunyanyasa mtoto wa kike kwanza, kwa sababu ikiwa kile utakuja nacho utoke nacho, na waume ni hao wa sasa, mkikorofishana tu ataka kutoa talaka, ukitoka unashika mtoto mkono, atakwambia muache, hukuja na mtoto, na ni kweli hukuja naye. Kwa hivyo itabidi mtoto umwache. Ambapo nikijua mimi ni kosa juu nampenda ule mtoto wangu, itabidi nimwache, sikuja naye, nimemzalia pale na ni wake, sikuja na virago kama vile masanduku nini. La pili, angalia muda wa huu mtoto wa kike alivyoupoteza wakati yeye mkishirikiana, mlioana, mukapendana, mukachangiana. Leo hii wewe unamtoa aende bila vile alivyokuja nacho, kwa sababu hata wewe wasema masufuria, maybe wengine wameolewa hawana pesa kununua hizo sufuria, sufuria ni waume wamenunua. Kwa hivyo ataka kuniambia huyu mtoto wa kike atatoka kichwa juu bila chochote atoke, hata kama ile patipati uliomnunulia ya kuoga si pesa zake, waume wenyewe ni yao karna. Sasa atakwambia viwache, ukuja navyo. Kwa hivyo wewe uliingia kule labda na nguo harusi, atakwambia ingia, na ikizidi sana kwambia nilitoa pesa zangu pia kwa mchango hiyo. Huu mtoto wa kike tumemweka wapi? Ehe, ndiyo sheria inaangalia, lakini unaambiwa msumeno unakata mbele na nyuma. Wengeangalia kiunagaunaga na kwa upana na kwa uzuri, na waangalie ni kizazi kipi wanachokiambia. Mkichokana kila mtu abebe virago vyake. Turudi kwa mtoto wa kiume sasa, kwa sababu tuko kote kote. Huu mtoto wa kiume haweana kazi, mtoto wa kike ndio mwenye kazi. Wamependana, wameishi kwa muda mrefu, wamepotezeana wakati. Kila leo mtoto wa kike akimbia kama kamche vile usema saa 10 ya usiku yuko kudzacha, anamenyeka akija nyumbani, hataki mume wake asononeke, hataki mume wake akienda kazini ama kibaruani, kama anapata cha siku moja mbili, avae smart, atamgharamia amnunulie. Leo hii serikali yasema, sheria yasema, wewe ukitoka na kile ulichokuja nacho, tutamwachia kamche masuti, tutamwachia kamche kila kitu, tutamwachia kamche nini? Manake mume kile alikuja nacho ni watoto, labda hata watoto wenyewe kamche za mwambia wawache wawache, baba, nilijilipia mwenyewe hospitali, nilijilishia mwenyewe, nilijisomeshea wenyewe. Mimi naona watu wasema mila imepitwa na wakati. Lakini kila leo tukitoa kipengeleo kutizama upande wa sheria na upande huu mwingine, tukae chini, wapeni nafasi wale walioana, tukae chini. Mama, mimi tumezaa na wewe, wakati umefika kuliki akulaliki, ni talaka ataka kutoka. Mama, tulianzana tukiwa wapi? Zero. Tulichangia vipi? Mume wangu tulichangia hii, tukapitia hii, tukapitia. Aya, sasa tugawanyishe, tutakwendaje? Tutakwenda hivi, wakae chini waseme mradi imefikia hapo, wacha mimi nitakulishia watoto kama nina uwezo. Na kama sina uwezo, unapochukua watoto nipe ruhusa na mimi nije kuwatizama, kuwaona.